Kwa makombe kakangu.
Ila tatizo
Kiwango cha Sadio Kanouté.
Kanouté kama kawaida yule si gearbox machine, jamaa kaja kamparamia kamuumiza, lakini ndio mpira. Yote kwa yote, wana Simba tutulie, tusio na wasiwasi wa aina yoyote. Wale wa mikoani kule Mara na nini wajipange, timu inakuja, timu yao, kazi kwa wao.
Wana Simba hizo wanasema wachezaji wenu wamecheza chini ya kiwango lakini.
Kila mtu na mtazamo wake. Mimi hapa Zidane Zizou mzee wa mblati zote, Simba ya Ulaya, pasi milioni, Simba sio kuku na Simba nyati. Hakuna mchezaji yoyote aliyocheza chini ya kiwango. Wachezaji wangu wote wamepambana, wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao. Magoli kuingia hataki kuingia, sio utafanya nini kaka? Lakini umeona zimegonga miamba, zimefanya nini? Wamejituma. Sijai kuona Simba ijitume kama imechelewa. Wamejituma sana wachezaji wangu kaka.
Mnaenda kukutana na wanajeshi wa mpakani. Huoni kama mnaenda kuangukia pua tena?
Hamna, sisi hiyo ndio tunaanza kucheza ligi kuu. Tunataka pointi 3, goli yani pointi 3. Sisi target yetu kwenye pointi. Hata aje nani kwenye ligi, sisi target yetu ni pointi tu. Target yetu kubwa ni pointi, tupate kombe. Sisi tunachotaka kunyonywa makwapa kwa ajili ya kombe linalojulikana na CAF pamoja na FIFA. So ubao FIFA wanaujua, ubao CAF wanaujua au haujui? Kama unaujua unapangwa raundi ya ngapi?
Simba roho yako leo unaikataa ngawe sana.
Sikatai. Nachosema tulipambana kwa kadiri ya uwezo wetu, bahati haikuwa yetu, wenzetu wameambulia ubao, basi maisha yanaendelea.
Mara kwanza mlisema kombe la Mapinduzi refu alitabiriki urefu wake. Leo mnasema mbao. Wenzenu wamenyanyua makwapa. Uwezo wa Shaban Juma, nakumbuka tulikuwa kufanya interview ukasema kwamba ni pancha sana, lakini leo ameonekana sana kuipa nafasi kubwa sana Yanga kwenye mashambulizi.
Mpaka Shabani Juma anayemjua mimi, mpaka mpira unaisha kwa dakika 90 ana uwezo kupiga cross hata 15 au 10. Huyu Shabani Juma nilimuona leo kapiga si cross moja si mbili. Kwa ndio yale yale, bado migulubaja tu yule. Kwangu mimi bado migulubaja kwangu mimi.
Migulu? Performance ya Tadeo Lwanga tumeona amepewa red card dakika za mwisho. Mwamuzi amechezesha vizuri au Tadeo alistahili kupewa red card?
Inategemea, unajua waamuzi, unajua yote kwa yote, unajua Mungu naye ana makusudi yake. Tukiulizana mimi naye, kwa mfano jamaa zetu leo hata ubao angekuwa mwokosa wangeishi maisha gani? Kila jambo ujue Mungu naye ana makusudi yake, anajua kabisa hawa Simba tayari nshapa sana, burudani sana, ubao washachukua karibu mara 4 mfululizo, ligi kuu mara 4 mfululizo, FA karibu mara 2 mfululizo, wacha nao kidogo waambulie ubao. Kwa yote yote Mwenyezi Mungu ndo kama wale wapewe ubao. Hivyo kwa mfano sasa hivi wale ndio ubao tungechukua sisi ule. Leo angelala wale, kusingelala hali ingekuwa mbaya sana. Vikosi vya ulinzi na usalama vingekuwa mitaa kwao, ingekuwa hatari kaka.
Umemsikia Haji Manara amesema kwamba muongee tena kwa kile ambacho mkiongea katika mitandao ya kijamii.
Tuongee kuhusu nini? Maana sisi tunajua wale pale bwaku bwaku. Sasa yeye tuongee nini? Sisi tunachukua makombe. Kwani wale si walikuwa na Haji Manara, sisi tumechukua kombe kule Kigoma, yeye hakuwepo, si alikuwepo. Sisi kombe lolote lazima tubebe.
Kombe lolote
Lolote lazima tubebe linalojulikana na CAF na FIFA, hiyo lazima tulibebe kakaangu.
Nawapa salamu gani biashara?
Biashara sana sana wale Simba kule Mara wakae, timu inakuja, timu ni yao, waipokee vizuri. Sisi tunachotaka pointi 3 na goli kadhaa. Majukumu yote tunawapa Simba kule Mara tukakaa.
Nikushukuru sana.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.